Na familia moja katika eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega inalilia haki baada ya msichana wao mwenye umri wa miaka 13 kudaiwa kubakwa na jirani yao. Inasemekana kuwa msichana huyo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi ya Shitochi alitendewa kitendo hicho cha unyama tarehe 12 mwezi huu. Kulingana na nyanya yake, jirani huyo ambaye ni mhudumu wa bodaboda, mshukiwa alimpeleka mtoto huyo mjini Kakamega kufanya shughuli mbalimbali kisha kumnyemelea nyumbani kwake alipokuwa na ndugu zake. Mshukiwa huyo amepatikana na yuko mikononi mwa polisi.
Huko akakuja ameharibu. Kulikuwa tarehe 12, kijana alitanganya, mama alimuuliza, nataka kuenda, hii simu yangu imeharibika, vile imeharibika nataka unipeleka kwa fundi. Kijana wa pikipiki akamwambia mimi nitakupeleka, akampeleka Kakamega. Kupeleka Kakamega akawacha huko shosho ya hawa watoto, akakuja akafamia watoto kwa nyumba, ndio akalala na mtoto mmoja, mtoto wa miaka 13.
Angalia chini kapata damu ime. Nikauliza Linda, ni nini mbaya? Akasema ati baba Linda alishika kwake akafanya mimi maneno mbaya. Sasa ndio nikaenda kwa sub chief wakakuja, tukashughulika, tukapeleka mtoto hospitali. Na kuanga mtu hata ukimsalimia anasema unanisalimia nini? Unaniangalia nini? Vitu kama hivyo tu. Aliambia, alimshika hapa, akamwambia, akaanza kumsarua nguo. Alisema tu vile alimfanya tu. Akalia, kulia anamshika hapa. Sasa hata kuwa na mvua ilikuwa inanyesha. Sasa hata sauti ilikuwa inatoka.